Tuko na exclusive interview na kiongozi ambaye muuza nyama za nguruwe au kitimoto kwa lugha nyingine. Kama wewe unatumiaga sana nyama za nguruwe, basi kama mkawa kule ili upate kuona ladha aidha kupata kusikia moja mbili tatu kutoka kwa kiongozi huyo ambaye tunafanya naye exclusive interview katika siku ya leo kutokana na kazi yake ambayo anaendelea kuifanya. Nyama ya nguruwe ambayo inaitwa kitogondo kwa lugha ya Kongo. Kwa hivyo kwa sababu nguruwe ina nyingi sana, unaweza ukaita kitimoto, unaita kitogondo, unaita getre, wengine wanaita nguruwe, kitu kama na hicho. Kwa hiyo kiongozi huyu ambaye yuko kwenye screen yetu ya Alobo Vibes TV leo atakwenda kutueleza vizuri kutokana na kazi yake ambayo anayokuwa akifanya kuuza nyama za nguruwe. Kiongozi, jambo.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Jina langu naitwa Filipo au Alexi.
Ndio, ndio.
Hiyo ndiyo majina yangu.
Leo tuko hapa kutokana na uuzaji wako wa nguruwe ambazo ni nyama unapikia nyumbani kisha unaenda unawauzia watu huko mabarabarani. Labda kazi yako hii ulianza mwaka gani na kipi ambacho kilikusukuma wewe kuanza kufanya kazi hizi?
Vizuri. Kazi hii nilianza mwaka wa 2024 na kilichonisukuma, kuna ndugu mmoja ambaye aliniambia hiyo kazi ni nzuri na inalipa vizuri, akanishinikiza kwamba nifanye hiyo kazi.
Ndio.
Na mimi nikaunga mawazo yake mkono, nikaanza kufanya ile kazi na kweli niliona ile kazi inazaa matunda na ndio maana naendelea mpaka sasa.
Na labda ni kipi haswa kwenye kazi hii ya kuuza nyama labda watu ambao unaowauzia nyama hizo wanakuchukuliaje kutokana na ile bidhaa ya nyama ambazo unazoziuza?
Wengine wanatuchukulia kama hatuna kitu, wengine wanatuchukulia kama tuna pesa, wengine wanatuona tu hatufai. Kwa hiyo kila mtu anatuchukulia vile yeye anaelewa. Wamoja wanatuchukulia sisi ni kama masikini, wengine wanatuchukulia kama matajiri, wengine wanatuchukulia kama ni watu ambao tunateseka kwa kufanya ile kazi.
Sasa wewe kwa upande wako unaona ile kazi na ina umuhimu gani zaidi?
Mimi kwa upande wangu bwana mhariri, mimi naona kwa upande wangu ile kazi ni kazi nzuri kwa sababu inanilishia familia, inanifanya nipate mavazi ya kuvaa, nilipe nyumba, mke na watoto wale na hata vitu vingine huwa ile kazi inanisaidia.
Jisikiaje?
Zile nyama wao wanazipenda sana.
Ndio.
Kwanza kuna baadhi ya wengine wananiambia ase, yani tunapendaga ukiwa hapa. Kwa sababu kuna vile wananiambia unapiga vizuri, nyama zako ni tamu, unaona, na sometimes unajua kuongea na wateja, mambo kama na hayo sasa.
Na labda kwenye hii nyama ambayo unapika ya nguruwe au kitimoto au kwa lugha nyingine ya Kongo kitogondo, je, mnachanganya kitu gani hadi mpaka nyama zipate kuwa tamu mpaka watu wazipende?
Vizuri sana. Kwanza kwenye hizo nyama tunachanganya kitunguu sumu, tunatia ile ingine wanaita celery, tunatia pia nani onja, tunatia pia poiro, hivi vyote tuna mix na nyama inatokelezea kuwa tamu.
Hapo kiongozi, kutokana na biashara hii ya kuuza nyama ya kununua nyama na kuziuza, je, ulipata mtaji namna gani kwa ajili ya kuanza hii?
Ndio. Vizuri, mtaji. Mtaji niliupata kulingana na vile kipindi kile nilikuwa kwenye ile kazi ya kuchenji pesa za kuharibika. Sasa nilikuwa nimebakiza $100,000 na hiyo ndipo nilianza kuomba ushauri ili nifanyeje ile pesa. Lakini ndugu alinishinikiza, bwana, fanya kazi ya vitogondo ni kazi nzuri inalipa. Lakini kipindi kile nilipoanza hii kazi nilipata muombo sana. Niliomba kwa sababu safari za kwanza nilikuwa sijajua kukata, nilikuwa sijajua kupiga vizuri, ilibidi nianze kufunzwa kupiga, kukata, mambo kama na hayo. Na kipindi kile pesa iliisha, lakini baada ya siku tena ndugu akanikopa na nikaendelea tena na biashara mpaka sasa.
Kwa hiyo kazi hii ambayo naifanya ya kuuza nyama ndio inakusaidia hata kulipa nyumba, inakusaidia kufanya mahitaji yoyote ya nyumbani?
Ya, kila kitu. Hii kazi ndio inanisaidia. Kwa sababu nikitaka suga ya mwanamke ni hapo napata. Nikitaka nguo ni hapo napata. Maji ni hapo napata. Kila kitu ni hapo napata.
Sana na nyama ambayo mnauzishia watu au mnauzia watu masokoni au mabarabarani, ni wanawachukuliaje wale wakuu viongozi, hasa wale ambao wanaolipisha kodi kwa wale wafanyabiashara?
Kitu cha kwanza wao wanatuchukulia wana umakini kwamba mtu asije akaleta nyama ambayo ameichinjia nyumbani.
Kwa hiyo wao wanapendaga uende kule machuyani, uchukue nyama kule machuniani, uyalete na upige na upeleke barabarani. Lakini kama ukichukua nyama kule sijui mitaani, sijui wapi, ulichinjia nyumbani mwako naleta, hiyo uongozi huwa inachukulia hilo jambo kabisa. Yaani inachukulia hilo jambo kwa urefu na pia kwa ubaya. Kwa sababu sasa wakikubamba ni pale unapelekwa serikalini. Lakini sisi mimi kama mimi kipindi kile kuna zile karatasi ambazo serikali ilikuwa inaleta, mtu akinunua nyama kule wanampatia ile kibali ili kwamba ukiwa barabarani pasije pakatokea mtu akukusumbua. Na kulingana na hivyo hayo mambo yaliisha na tukawa tumejulikana kule. Sasa kwa sasa huwa hawatuombi tena hivyo, sababu tumekusha kujulikana, wananijua, wananiona, wananifahamu na niko kwenye buku lao huko. Kwa hivyo hata mimi nikienda, nisipoenda, nichinje, nisipochinja, huwa wale wananichukulia simple tu.
Nauza nyama barabarani ambako kunapita sijui pikipiki, kunapita magari, afya. Zile vumbi kupiga kwenye nyama sijui nini. Je, wale ambao wanaowauzia zile nyama ambao ni wakilia wako wananunua bila kuuliza hata chochote au vipi kuhusiana na usafi na zile vumbi?
Vizuri. Mimi kama mimi kwanza hayo naiona, lakini sijawahi sikia mtu akituuliza kuhusu hiyo. Sijawahi kusikia mtu anatuuliza mbona hii sehemu mnaweka nyama au mnauzishia nyama kuna mauchafu. Sijawahi kusikia. Ila mimi nina ile zoezi nikifika ile sehemu huwa naiangalia kwanza ile mazingira. Hapa kuna uchafu, siwezi kutia hapa. Au nafagia, kuna kipindi huwa nazogeza zogeza vile vivitu pale ili niweze kutereka sehemu nzuri. Kwa hivyo na ingine huwa inatusaidia ni kwa sababu tuna ile meza na meza iko ndefu. Kwa hivyo hata tukitia nyama juu haziwezi zikapata uchafu, na sifikiri kama kunaweza kukatokea aina yote ya mikrobi kusema kwamba zile nyama zinaweza zikawa mbaya watu wanapozitumia kulingana na hivyo sasa.
Changamoto gani aidha shida gani ambazo unazipata kwenye huu?
Hapo kwenye changamoto sasa ndo zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ni kule kukuta watu nao wauzia nyama wanasema mingi, na kila mtu anasema vyake. Kuna wengine wanakutusi bure, kuna wengine wanasema yani, kuna vile ukikata nyama wengine wanagairi wanasema mwaka huu utanunua majumba, sijui magari, utakuwa tajiri, mambo kama hayo. Wengine wanakutusi, wengine yani kila mtu anakuambia kile ambacho yeye anajihisi kukuambia, yani ndio hivyo. Ila changamoto ziko nyingi. Sometimes kuna wengine wanaweza kuja wakafika pale akakwambia nionje, ukamuonja, pesa ziko wapi nikuuzia, anakwambia hakuna pesa, kutukana kitu kibaya. Sasa hapo mimi sitasema kitu vitu hivi, ila ujue kama huwa tunatukanwa sana huko barabarani.
Sasa kwa upande wa serikali kulipisha kodi, je, mnalipa kodi kwa serikali au wanawachukulia kama vile wafanyabiashara wadogo wadogo?
Kwa upande wa serikali nafikiri huwa wanatuchukulia kama wafanyabiashara wadogo wadogo, ila ya wazalendo ndo hapa siku zilizopita hapa usoni hapa siku zilizopita nyuma nyuma, wao walikuwa wakitutoza 1000 1000 1000, lakini kulingana na muda huu sijawahi kuwaona sasa. Sijawahi kuwaona, sijui kama wamesitisha, sijui kama wataendelea, lakini wale ndio wanatutoza, ila serikali sijawahi kuona mtu wa serikali, isipokuwa wale wa veterinary huwa wanapita pita kuchunguza zile nyama na kukuuliza ulizinunulia wapi, zilitoka wapi, vitu kama na hivyo. Ndio hivyo sasa.
Na labda katika hali hii ya sintofahamu ya usalama mdogo kwenye mji wa Baraka, na najua ya kwamba nyama hizi huwaga sana mnaziuza mida ya jioni, na hiyo mida ya jioni kwenye mji wa Baraka ndo inakuwa na hali isiyokuwa nzuri, risasi kulia, sijui hapa wamefanya hiki. Je, nyinyi kama wafanyabiashara wa Vitogondo, kama wewe hapo unakuwa unachukuliaje hiyo swala kuhusiana na hali ya usalama?
Kuhusiana na hali ya usalama mdogo hapa mjini Baraka, hilo kwanza naona kuwa linatuathiri kwa sababu masasi yanapoanza mapema yanasababisha sisi tusiuze biashara vyetu. Yaani yale masasi kupigwa pigwa hovyo huwa yanatufanya biashara viwe vinalala, biashara visiendeke, sababu kuna wakati nyingine kuna wateja pale na wanajiandaa uwapatie nyama, lakini masasi ikianza kila mtu anakimbia zake. Kwa hivyo huo huwa hiyo kuhusiana na hiyo upigaji risasi ovyo ovyo ndani ya mji wa Baraka huwa inatufanya sana kazi zetu zisiwe na uendelevu.
Neno lako la mwisho Kwa wale ambao wanaokuja kukununulia nyama na kwa wale ambao wanawaona kuwa nyinyi ni wajinga kutokana na kazi ambayo mnaifanya. Wengine uwaga wanasema hawa hawana kazi, ndio maana wanafanya hivi.
Ndio.
Sasa ujumbe wako wa mwisho kwa hao watu utawaambia kitu gani?
Ujumbe wangu wa mwisho mimi ni kuambia kwamba usije ukamdharau mtu sababu haujui ya kesho. Kulingana na nini? Hakuna kazi ambayo mtu anajuaga hii ndio itakia nifanye niwe tajiri. Ila mtu huwa anatumika, mengine Mungu ndiye anafahamu. Huo ndio ujumbe wangu. Kwa hiyo mtu asikutazame kwa mtazamo wa nje, sababu unafanya kazi hii au unafanya kazi hii, sijui we kazi yako ni kuuza majivu, mwingine anasafisha macho. Zote ni kazi. Ila kazi inayopanda utajiri mtu huwa hajui. Ila tunatumika kwanza, mengine Mungu ndiye anajua. Huo ndio ujumbe wangu.
Na kwa wale mabucha ambao wanaowauzia nyama kule kwenye abattoir, wale mabucha ushe, wale wanaowauzia wanyama utawaambia nini?
Wale nao bwana, nitawaambia waache upendeleo na waache ubaguzi, kwa sababu wale wanakuwa na ubaguzi na upendeleo. Na kitu chingine wale wanakuwa nacho ni kama uonevu, kwa sababu kwenye zile bucha kule kuna wale wanapewa biashara kulingana na mjuano. Kama we ni Mbembe mnaongea Kibembe, hapo wanakupa nyama. Na mimi kama ni Mushi nikiongea Kimushi wananipa nyama. Sasa hayo mambo mimi naweza nikawaambia waachane na hivyo. Kila mtu ni wa muhimu na kila mtu ni wa thamani mbele ya mtu mwingine. Kwa hivyo wao wanatuchukulia sisi sote kama ni umoja. Kwa hivyo kwa sababu sasa ni kama tuko familia vile. Kwa hivyo wasinga walikuwa wanatazama uso mbele wapatia mtu biashara. Hiyo ndio nikatamani kuwaambia wale jamaa wale.